Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wasallimu tasliman wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ndugu yangu katika iman, leo nimekuja na ufafanuzi ama kuja kujibu swali miongoni mwa maswali ambayo yamekuwa yakiulizwa sana katika darsa mbalimbali, lakini pia watu wamekuwa wakinitafuta inbox na kuniuliza maswali haya. Kwa hiyo nimeona ni vyema leo biidhnillahi alkarim, alhamdulillah nimepata time kwa wakati huu, basi niweze kutolea ufafanuzi kuhusu hukumu ya mwanamke kuweza kuzuru makaburi. Hukumu ya mwanamke kuweza kuzuru makaburi, Uislamu umesema nini? Lakini pia sheria ya Uislamu kwa maana wanachuoni wa Kiislamu wamesemaje juu ya hili jambo, uhalali wake, tuweze kujua kama inafaa ama haifai. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuyajua masala kama haya, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waulizeni wenye kujua, in kuntum la ta'lamun. Sawa sawa, eh? Ikiwa ninyi hamjui. Kwa hiyo ukhti yetu huyu ambaye ameuliza na wengine kadhaa ambao wanaendelea kuuliza maswali yenye faida, niseme kwamba ni jambo bora sana na ni jambo jema sana kuweza kuuliza, na huu ndio umuhimu wa Muislamu kuweza kujitambua masala yanapokuwa yanambabaisha na kuweza kumpa mashakili, kuweza kumpa mushkila, kutoelewa jambo hili limekuwa vipi na hili limekuwa vipi. Anapokuwa mtu anachukua nafasi ya kuweza kuuliza, hii inakuwa ni moja katika jambo muhimu sana, hususan katika dini yetu hii ya Uislamu, dini ambayo haihitaji mtu kuweza kufanya vitu kutokana na mawazo yake ama akili yake. Sasa nikienda moja kwa moja katika nukta hii, na mimi jina langu naitwa Ustadhi Abu Mahir Mmelekwa. Nikienda katika nukta hii, ni ipi hukumu ya mwanamke kuweza kuzuru makaburi? Kimsingi ndugu yangu katika imani, wewe ambaye unafuatilia masala haya, ni masala yenye ikhtilafu sana. Masala haya hususan haya masala ya kuzuru makaburi kwa mwanamke, kwa mwanaume hakuna tatizo, lakini kwa mwanamke ni masala ambayo yenye ikhtilafia. Hadhihi almasail ama hadhihi almasala mas'alatu ikhtilafia, ni masala ambayo yenye ikhtilafu sana za wanachuoni. Baadhi yao wamekuja na misimamo yao na hawa wamekuja na misimamo hii, lakini mwisho siku tutakuja kupata kauli ambayo yenye nguvu na tujue kwamba ni ipi ama upi usahihi wa hili jambo. Tayib, swala hili lina maono matatu, sawa sawa, eh? Wapo baadhi ya wanawachuoni ambao wamekuja kusema kwamba hili jambo ni makruh, sawa sawa, wamekuja na hukumu ya makruh kuweza kuzuru mwanamke kuweza kuzuru makaburi, sawa sawa, ni makruh. Lakini kuna baadhi ya wale ambao wamekuja na msimamo kwamba mwanamke wa Kiislamu kuweza kuzuru makaburi ni haram, sawa sawa, eh? Mwanamke kuzuru makaburi ni haram. Na wapo ambao wamekuja na msimamo ya kwamba jawaz, kwa maana kwamba inafaa mwanamke wa Kiislamu kuweza kuzuru makaburi, mwanamke kuzuru makaburi. Sasa ili uweze kufahamu haya yote, ni vyema nikaweza kufafanua na unisikilize vizuri, nipatie muda wako uweze kuelewa vizuri, niweze kufafanua haya masala tuweze kujua ni akina nani wamesema makruh, kina nani wamesema haram, na akina nani wamesema jawaz, na kwa misingi ipi. Kimsingi ambao wamesimama na msimamo makruhu hasa haswa ni madhhabu ya Imamu madhhabu ya Imamu Shafi'i na Hanabila, sawa sawa, eh? Lakini pia wale ambao wamesema ni haram, wale ambao wamesema ni haram kuzuru makaburi kwa wanawake, aktharuhum alhanabila, wengi hawa ni Hanabila, wao wamekuja na msimamo kwamba ni haram. Na hoja hii ya kwamba ni haram, hoja hii imetetewa sana na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin na Sheikh Ibn Baz. Lakini kuna wengine wamekuja na nukta hii ama hukumu ya kwamba ni jawaz kwa mwanamke kuweza kuzuru makaburi. Ni jawaz kwa mwanamke, kwa maana inafaa, hakuna shida mwanamke kuweza kuzuru makaburi. Na hapa hukumu hii imesimamiwa sana ama hoja hii imetiliwa nguvu sana na Hanafia ya kwamba yafaa mwanamke na mwanaume kuzuru makaburi. Tayeb, na kauli hii ya Al-Hanafia kimsingi imeungwa mkono na Sheikh Islam bin Taymiyyah, kadhalika min al-mu'assirin Sheikh Nasiruddin Al-Albani. Sawa eh? Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao ama wanachuoni ambao wamekuja kujuzisha hili suala la mwanamke kuweza kuzuru makaburi, wamefanya jawazi na tutakuja kupata pia ufafanuzi. Kuna hadithi ambayo nitatamani leo niweze kuifafanua. Kuna hadithi mbili ambazo hizi kidogo pia zimekuja kuleta mkanganyiko wa ama kuleta ikhtilafu. Sawa sawa, hizi ndio ambazo zimekuja kusababisha hizi ikhtilafu. Kuna hadithi ya kwanza, laana Allahu zairati alqubur. Alafu kuna hadithi ya pili, laana Allahu zawarati alqubur. Sawa sawa eh? Hadithi hii laana Allahu zairati alqubur ambayo imekuja na azairati alqubur, kimsingi hadithi hii wanachuoni wengi wa Kiislamu wamekuja kusema kwamba hadithi hii ni dhaifu kwa sababu kwenye isnadi yake kuna mtu ambaye anaitwa Abu Saleh ambaye huyu amepokea kutoka kwa Ibn Abbas, jina lake linafahamika kama Padh ama Badhan, Badhan ama Badham, sawa sawa eh? Na yeye anasema kwamba Abu Sa'd kwenye kitabu cha Tabaqat anasema lam ara min almutaqaddimina yattadhih, kwa maana kwamba sijaona katika wowote ambao wametangulia, katika wale wanachuoni ambao wametangulia kwamba wakimridhia ama wakiunga mkono hii hoja yake. Kwa hiyo maanake moja kwa moja hii hadithi ya azairati alqubur moja kwa moja inaingia katika nukta kwamba hii ni hadithi dhaifu, ni hadith dhaif. Kwa hiyo hadithi dhaifu hapa haitumiki kama ushahidi wa kwamba mwanamke amekatazwa kuzuru makaburi. Sawa sawa eh? Tayib, kuna hadithi nyingine ambayo ya pili nimeisoma hapa ya kwamba laana Allahu zawarati, laana Allahu azawaratul qubur, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewalaani wanawake wa aina hiyo eh. Kwa sasa nini maana ya hii zawarat? Sawa sawa eh? Wataalamu wa lugha bila shaka watakuwa wanaelewa hapa. Sasa baadhi wakasema kwamba hii neno azawarat, wakasema kwamba ni sighatu mubalagha. Sawa sawa, hususan Imamu Tabari akasema hii ni sighatul mubalagha. Sawa sawa, sighatul mubalagha kwa maana ni kitu chenye kukithiri, kwa maana kwamba chenye kukithiri kufanyika, yani kukithiri. Kwa mfano kama unafungua milango basi unafungua mara kwa mara, kama unakwenda sehemu unakwenda mara. Kwa hiyo kile kitendo wao wakasema kwamba hii ni sighatul mubalagha. Na hadithi ama hadithi hii ama maelezo haya yamekuja kutiliwa nguvu kidogo na Sheikh Al-Albani, na yeye ameisahihisha kwa kuipa daraja ya hadithi hii kwamba ni hasan. Kwa maana hadithi hasan ni hadithi ambayo haijafika katika level ya udhaifu. Sawa sawa eh? Hadithi ambayo haijafikia katika level ya udhaifu. Tayib. Akaendelea kueleza akasema kwa maana kwamba azawarati, manake kutokana na hoja hii kilichokatazwa ni kile kitendo cha kufanya ziara kwa wingi. Sawa sawa eh? Kitendo cha kufanya ziara kwa wingi ndio kitu ambacho kimekatazwa kwa wale ambao wameunga hoja na wakaitafsiri sehemu hii azawarat, wakasema kwamba kilichokatazwa katika hii hadithi maana yake ni kile kitendo cha kufanya nini? Cha kwenda ziara kwa wingi. Ila mwanamke kwenda ziara ya kuzuru makaburi inafaa, lakini akiwa amekithirisha sasa, kwa maana kile kitendo cha Kufanya mara kwa mara, sawa sawa, eh? Hapa ndiyo inaingia uharamu kutokana na hii nukta na jinsi ambavyo walivyoitafsiri. Lakini aktharu min alhanabila wakasema, ambao wao Hanabila wao tukumbuke huku wameiharamisha, wakasema kwamba ni haramu. Nimesema aktharu alhanabila wao wakasema kwamba hii ni haramu, ambao hawa wameiharamisha. Wamesema hapana, wakaja kutafsiri neno azawarat, wakasema kwamba hii sio sighatu mubalagha ala kathrati alfi'l, sawa sawa, sio sighatu mubalagha ala kathrat ish alfi'l. Tayib, kwa maana kwamba si kitendo hapa, akizungumziwi kitendo, isipokuwa wakasema kwamba hii ni sighatul mubalagha ala kathratil fa'ilina, sawa sawa, eh? Kwa maana kwamba hapa waliolengwa, sawa, eh? Waliolengwa hapa ni wale ambao wanafanya kile kitendo, watu kathratul fa'ilina, sawa sawa, eh? Ambapo ni wenye kufanya kwa wingi. Kwa hiyo maanake mpaka hapo tunaweza tukaona kwamba tayari wanachuoni wenyewe wa Kiislamu wamekhtalifiana. Kuna hawa ambao wamesema kwamba hii ni sighatul mubalagha ala kathratul fi'il, sawa eh? Na kuna hawa wakaja kusema no, ambao hawa sasa ni Hanabila. Tayib, aktharul Hanabila ambao wao wamekuja kusimama na msimamo wa haram, wakaja kusema hapana, hii zawarat ni sighatul mubalagha ala kathratul fa'ilina, sawa eh? Kwa hiyo tunatazama ama tukitazama kwa taswira ya kawaida tunaona kwamba mpaka sasa bado hatujapata msimamo wa haraka haraka kwamba mwanamke hukumu yake ni hipi, kwa sababu hawa wanasema hivi na hawa wanasema hivi. Kwa muhimu, ndugu yangu katika imani, masala haya ni masala ambayo ni ikhtilafia, ni masala ambayo yenye ikhtilaf baina ya wanachuoni, lakini kuna kitu tunaita qaulu rajih, kwa maana kwamba nitakuja kukusomea hadithi hapa ambazo pia tutakuja kuzitazama na tuone kauli yenye nguvu na jumhuri ulama wamekuja kusimama upande gani, kauli yenye nguvu. Hadithi hizi kwanza, kabla sijakwenda katika kusoma sasa kauli zenye nguvu juu ya hii hukumu, ndugu yangu katika imani, tujue hizi hadithi zinazoonyesha kwamba laana Allahu zairatul qubur, sawa sawa, eh? Ni laana Allahu zawaratul qubur. Baadhi ya wanachuoni wanasema kwamba ni hadithi ambazo zilikuwa zimeelezwa kipindi watu ni wageni wageni katika Uislamu, sawa sawa, eh? Kipindi hicho watu ni wageni katika Uislamu, watu wa Madina kipindi hicho wanaslimu, bado hawajaujua ule Uislamu kiundani, bado hawajaujua Uislamu kiundani. Walikuwa wakienda kuzika watu wao, ndugu zao, wapendwa wao, baadaye wanakwenda kufanya vitu vya ajabu kule, wanaenda kulia kwa maiti, wanaenda kumuomba maiti, wanamlalamikia maiti, wanamueleza maiti, vitu ambavyo Uislamu umekataza mutlaqan, umevikataza moja kwa moja. Kwa hiyo hadithi hizi zimekuja kufanya kazi kwa kipindi kile, na ndiyo maana kuna hadithi nyingine nitakuja kukusomea kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amewakataza watu, kwa hiyo akawaruhusu baadaye waweze kwenda. Kwa hiyo twende katika hadithi ambazo zinaonyesha nguvu ama zinaonyesha kwamba mwanamke pia anaruhusiwa kuweza kuzuru makaburi. Ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambapo amesema kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur ala fazuruha fa innahu tudhakkirukum alakhirah. Sawa sawa. Hadithi hii sahihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nilikuwa awali nimewakataza kuweza kuzuru makaburi. Sawa eh? Awali nilikuwa nimewakataza kuzuru makaburi, sasa hivi ninawaruhusu, sasa hivi yazuruni hayo makaburi, fazuruha, nendeni mkatembelee makaburi, fa innahu tudhakkirukum al-akhirah, kwa sababu kuzuru makaburi kutatengenezea hali nyinyi ama kutawakumbusha kuhusu akhira. Sawa sawa eh? Kwa hiyo manake hadithi hii inaonyesha haijakuja kuleta istifsal ama Haijakuja kuonyesha kwamba nani anatakiwa azuru na nani ambaye hatakiwi kuzuru. Si inaeleweka? Manake hadithi haijakuja kuonyesha kwamba ni wanaume peke yao ndio wanatakiwa kwenda. Hapana, isipokuwa linapokuja jambo hili manake ni jambo la pamoja, ni jambo la wanawake na wanaume. Tayib. Kuna kitu hapa nikiweke sawa, nafikiri nimesahau kukieleza hapa mwanzoni katika suala la kuzuru wanawake. Nafikiri nitakuja nilieleze mwishoni inshallah. Nitakuja kueleza haya maelezo mwishoni biaunillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hadithi imekuja kutuonyesha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwakataza watu kuweza kuzuru makaburi. Baadaye akaja akawaruhusu kwamba sasa hivi nendeni mkatembelee ama nendeni mkayazuru makaburi, kwa sababu makaburi yanawakumbusha nyinyi kuweza kuikumbuka akhira, kuhusu akhira, kujiandaa na umauti. Utatazama pale mtu akilala, itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Kwa hiyo ni vyema kwenda kuzuru. Kwa hiyo maanake hii hadithi ya kwanza inaonyesha kwamba mwanamke anafaa kwenda kuzuru makaburi, kwa sababu pia mwanamke anafaa kuweza kupata tadhkira, kuweza kupata tadhkira, sawa sawa, kuweza kupata tadhkira, ndio. Kwa hiyo kama mwanamke naye ni sehemu ya kupata tadhkira, basi aachwe aweze kwenda. Lakini pia kuna hadithi nyingine ya Aisha radhiallahu ta'ala anha. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amelala na Aisha. Aisha ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa amelala na Aisha radhiallahu ta'ala anha. Mara tu Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamka usiku, akatoka nje, sawa sawa, akawa anaongoza, sawa sawa, akawa ametoka nje anaondoka. Aisha radhiallahu ta'ala anha, unajua tena kama mwanamke anakuwa na wivu kwamba leo zamu yangu na huyu anakwenda wapi leo? Sasa hizi usiku huu anakwenda wapi? Kwa sababu hakujua kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka by that time. Kwa hiyo Aisha radhiallahu ta'ala anha waardhah akawa amemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam nyuma nyuma. Unajua ile unamfuata mtu nyuma, unamwangalia anakuongoza naye unamfuatisha. Mpaka akamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwenda katika makaburi ya Baqi. Nafikiri hii ni historia ambayo maarufu, ni historia ambayo ni maarufu ya ashabul Madina. Kwa hiyo akawa amekwenda kwenye makaburi ya Baqi. Sawa sawa, Baada ya kufika pale, Aisha radhiallahu ta'ala anha akasimama nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bado Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujua kwamba Aisha yupo nyuma yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anaomba dua, kuomba katika yale makaburi, akawa anawaombea dua wale ambao wamelala pale makaburini. Baada ya Aisha radhiallahu ta'ala anha kugundua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshamaliza dua na muda si mrefu atarejea nyumbani, Aisha radhiallahu ta'ala anha haraka sana akakimbia kurudi nyumbani ili Mtume sallallahu alaihi wasallam asimuone. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika nyumbani akagundua, unajua kuna zile alama mtu unamgundua kabisa kwamba huyu ametoka hayupo katika hali ya kawaida, kwa maana ana hema, unajua mtu ambaye amekimbia na kadhalika. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia ndani akagundua kwamba Aisha alikuwa amemfuata nyuma. Ndio akamwambia kwamba hivyo wadhania kwamba Allah na mtume wake wakufanyia khidaa, wakufanyia khiana? Wadhani kwamba Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wakufanyia khiana? Kwa hiyo akawa amemueleza kwa nini ametoka usiku na kwa nini amekwenda kule. Akamwambia kwamba atani Jibril, Jibril mimi alinijia na kunitolea salam, kwa maana usingizini, Alinitolea salam, nikaambiwa kwamba niende nikawaombee dua wale ashabul qubur katika ule sehemu ya Baqia. Sawa sawa, Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa amemueleza ile scenario, kwa nini nimetoka by that time. Aisha radhiallahu ta'ala anha akamwambia, niseme nini mimi nikiwa makaburini? Sawa sawa, Niseme nini nikiwa makaburini? Kwa hiyo manake mpaka hapa tunajua moja kwa moja tunapata ushahidi wa haraka kwamba lau Mtume sallallahu alaihi wasallam ingekuwa kwamba hili jambo ni haramu na hawafai wanawake kwenda, Angemfokea pale pale ama angemkataza. Lakini Mtume sallam akasemaje? Faquli, akamfundisha sasa hapa, akamwambia sema hivi ukiwa makaburini, assalamu alaikum ya ahla diyar, sawa eh? Minal muslimina wal mu'minin. Nafikiri hii ni dua maalum, ni dua maarufu sana, watu wengi tukiwa tunakwenda makaburini tunaiomba. Assalamu alaikum ya ahla diyar minal muslimina wal mu'minina wa inna insha Allahu bikum lahikun nas'alullaha lana wa lakumul afiya wa nahnu lakum tab'a, wa nahnu lakum tab'a. Sasa hapa vitu gani ambavyo tunavyovipata kwa haraka haraka? Lau Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama lau jambo hili la kuzuru makaburi, tayib, lingekuwa ni jambo ambalo halijuzu katika sheria ya Uislamu na limekatazwa na Uislamu kama hadithi hizi za awali nilivyozielezea zilivyoonyesha, kama ingekuwa ni jambo hili ni haramu, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam angelikataza pale pale, kwa sababu sheria ya mambo inatuambia la yajuzu ta'khiru albayan an waqti alhaja, kwa maana kwamba haifai kuweza kuchelewesha kueleza uhalisia wa mambo wakati wa tatizo. Sawa sawa, eh? Manake kama lingekuwa ni tatizo hili, basi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam angelifanya, angemwambia kwamba wewe hakuna kuzuru makaburi, usizuru makaburi. Kwa hiyo asingemfundisha dua, ila mpaka amemfundisha dua, maana yake kwamba ni dua, ni jambo ambalo mubah, ni jambo ambalo linafaa, ni jambo ambalo linafaa, jawaz, kwa maana halina tatizo. Sawa sawa, eh? Lakini pia hadithi nyingine kuonyesha kwamba swala la wanawake kuweza kutembelea ama kuzuru makaburi, kwenda kuzuru makaburi ni jawaz na halina tatizo katika dini, ni pale tunakitambua kisa cha mama mmoja. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alipita sehemu ya makaburi na akamkuta mama mmoja analia, analia sana, analia sana katika kaburi, analia sana. Akamsogelea akamwambia, isbiri ya ummata, sawa eh? Fanya subra mama, fanya subra, usilie hivyo, fanya subra. Maumivu aliyokuwa nayo yule mama hakutaka kumsikiliza na hakujua yule ni nani. Nini alichomjibu? Akamwambia, ilaika anni, ilaika anni, sawa sawa, ondoka, niache niendelee na mambo yangu. Maanake ule uchungu ambao aliokuwa nao wa kuondokewa na mtoto wake wa kiume. Sawa sawa, akamwambia ilaika anni, toka zako hapa bwana, hebu niache, ondoka kabisa, niache. Sawa sawa, alikuwa na uchungu sana. Sasa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamfuata yule mama akamwambia, wewe unamjua yule ambaye uliyemjibu vile? Yule alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, innahu kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule uliyemjibu vile ukamwambia kwamba ondoka, ukamfukuza vile, alikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maskini kama watu hakujua kwamba yule alikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haraka sana akamfuata kwenda kumuomba radhi, akapambana, akamtafuta mpaka akampata Mtume sallallahu alaihi wasallam na akamuomba radhi, ewe Mtume, naomba unisamehe, sikujua kama wewe ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, naomba niwie radhi. Akamwomba radhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambiaje? Akamwambia, inna sabr inda sadamati alula, sawa eh? Kwamba subra ya kweli ni pale maumivu ya awali yanapokupata. Katika maumivu ya mwanzo pale ndio ufanye subra. Ulikuwa huna haja ya wewe kwenda kule makaburini kujiliza, kujipigiza na kadhalika, kupiga kelele, sawa. Kwa hiyo as-sabr inda sadamati alula. Kwa hiyo maana tunatazama lau Mtume sallallahu alayhi wasallam pia hapa katika hii hadithi ingekuwa kwamba amekataza wanawake wasizuru makaburi, ni kwamba pia huyo angemwambia, angemueleza, sababu kanuni bado inatuambia vile vile la yajuzu ta'khiru albayan an waqti alhaja. Manake angemueleza kwamba kwanza, cha kwanza umefanya makosa, hukupaswa kuweza kwenda makaburini, lakini hakusema hayo yote. Alichokisema ni nini? Akampa nasaha za subra na kadhalika unapopata mitihani na kadhalika. Sawa sawa, eh? Katika haya Katika haya masala ya kuzuru makaburi, Sheikh Uthman Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala amekuja na kauli tunaita qaulun fasl, ambapo katika kitabu chake cha Majmu'ul Fatawa kile nilieleza kule, anasema idha alimat almar'at min nafsiha annaha idha zarat almaqbara badaa minha ma la tajuz falam tajuz laha aziyarat bila za. Mwanamke anapojigundua ya kwamba akienda kuzuru makaburi atashindwa kujizuia kulia, atashindwa kujizuia kupiga kelele na kadhalika, kama ataona yote haya hafai kwenda kuzuru, haina haja. Ila kama atajiona kwamba yeye ni strong, maanake hii ni moja katika condition ya mtu ambaye anataka kwenda kuzuru makaburi, ni vyema pia akashikilia. Kuna ule uchungu waenda kuzuru kaburi la mtoto wako, sasa ujizuie kama unajiweza. Idha alimatil mar'at, mwanamke anapojijua kwamba mimi nikienda kule nitakuwa strong na nitaombea dua, basi ni vyema akafanya hivyo. Lakini kama unajijua wewe ni dhaifu, huwezi kwenda kuvumilia kutokana na hali ambayo utakayokwenda kukutana nayo kule, ni bora ukabaki nyumbani, kwa sababu utaingia sasa katika uharamu. Na ni sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba tunapofika katika makaburi. Kwa hiyo maana yake kimsingi, kwanza nitoe nukta hii kwamba ni si haram na inafaa kwa mwanamke kuweza kuzuru makaburi, sawa eh? Kwa hiyo manake jibu la kawaida pamoja na ikhtilafu mbalimbali, lakini tumekuja kupata nusus ambazo zinakuja kuonyesha nguvu, hadithi zenye nguvu zenye kuonyesha mwanamke anafaa pia kuweza kuzuru makaburi. Kwa hiyo ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe mwanamke ambaye unataka kwenda kuzuru makaburi, ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, unapofika makaburini unatakiwa uweze kufanya nini? Kuomba dua. Sawa sawa eh? Kuomba dua uwaombee mayit, sio wewe uanze kuomba maiti, kwa sababu kuna watu tunachanganya. Uombe dua umuombee mayit, na dua yenyewe ni ile ambayo Aisha radhiallahu ta'ala anha alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa kusema, niseme nini ninapokuwa makaburini? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, sema assalamu alaikum ya ahla diyari. Kwa hiyo dua ndio hii, assalamu alaikum. Dua zipo nyingi kimsingi, lakini ya haraka haraka na ambayo unaweza ukaitumia, assalamu alaikum ya ahla diyar minal muslimina wal mu'minina wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Nas'alullaha lana wa lakumul afiya wa nahnu lakum tabaa. Kwa hiyo ndiyo dua ambayo Muislamu anatakiwa aweze kuiomba anapokuwa makaburini. Mwanamke unaruhusiwa pamoja na ikhtilafu hizo zote, lakini sheria bado inakuruhusu, unaweza ukaenda kuzuru makaburi, lakini lengo kubwa liwe fa innahu tudhakkirukumul akhirah. Sawa eh? Kwamba hilo jambo nyenye linawakumbusha kujiandaa na maandalizi ya akhira. Mwanamke anapotazama pale kaburini ndipo atakapolala pamoja na uzuri wake, urembo wake, manake atapata ibra. Kwa hiyo ni kwa kwetu sisi jukumu letu zangu katika iman, kuweza kujua kwamba sheria ya Uislamu haijamzuia mwanamke, lakini ni tambihi watu makaburini wasiende kuomba maiti wala kwenda kutaka baraka za maiti, isipokuwa kule nenda kapate ibra, lakini pia nenda kawaombee wale waliolala pale kaburini. Na mpaka hapa tuseme kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mjuzi zaidi. Nilipopatia si kwa ujanja wangu, isipokuwa ni mashia ya Allah subhanahu wa ta'ala, na nilipokosea ni udhaifu wangu mimi wa kibinadamu, sababu mimi si mkamilifu na mkamilifu zaidi ni Allah tabaraka wa ta'ala.
Kwa hiyo umestafidi na faida hizi na darsa hii na maudhui haya, basi tunakuomba biidhnillahi lkarim share kwa wengine, na Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa thawabu. Subscribe account yetu hii ili uwe wa kwanza kila taarifa zinazotumwa ama kila maudhui zinazotumwa zenye faida katika akaunti hii, basi uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa hizo biaunillahi subhanahu wa ta'ala. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.